Akili za watu wasiojua mpira. Hakuna bingwa wa raundi 13. Bingwa anaamuliwa baada ya raundi 30. Bingwa anaamuliwa baada ya kufika mahala hesabu zikagoma kwamba pointi za ambaye yuko juu haziwezi kufikiwa. Sisi tunasema tu kwamba wanaongoza ligi, tunawaheshimu kwa kuongoza ligi, lakini bado kweupe sana kaka. Yaani bado kweupe mno, na tutaonesha Simba tunajiamini, Simba tuko vizuri, tuna kikosi bora mno. Yaani niwaambie tuna kikosi chenye thamani kubwa na kiwango kikubwa. Tunafahamu namna ya kutoa ubingwa. Lakini hata kwenye hili kombe la shirikisho, namna pekee ya mtu mwingine yeyote kuchukua ubingwa kwenye hili kombe la shirikisho ni Simba sishiriki, ndio wengine wanaweza akachukua ubingwa. Na sisi tunaomba sana, yani raundi inayofuata tungewekewa Yanga hapo, raundi inayofuata tukapekewa Azam, ili tukacheze fainali labda na kina Namungo kuna nini, tuondoe mapema ili tupunguze kero mjini. Simba tuko timamu, Simba tuko sawasawa, na niwahakikishie tu kwamba ili kombe la shirikisho hatii mtu mkono. Ndio limezoea hapo. Kwenye kombe hili la shirikisho sisi ndio mabingwa mara nyingi kuliko timu yoyote. Tumechukua mara tatu. Waliobaki wote wamechukua mara moja moja, dusko dusko. Kwenye hili kombe la shirikisho sisi ndio tumechukua back to back mara mbili. Funga Namungo tukamfunga na Yanga. Kwenye hili kombe la shirikisho sisi ndio ambao tulimpiga mtu kwenye nusu finali mabao 4-1 ni Simba Sports. Tunashikilia kila rekodi nzuri kwenye hili kombe la shirikisho, hatutaliachia.
Nikushukuru sana.
Asante.